Hawa. Mara nyingi msimu uliopita wekundu wa Msimbazi Simba mlitoka na alama 2 kwenye alama 6 ambazo mlipaswa kuzipambania. Mnakwenda kwenye mchezo na Namungo ambao hawana matokeo mazuri wakiwa na alama 6 pekee katika michezo 7 ambayo wamecheza ama 8 mpaka sasa. Inaenda kuwa mechi gani kwa nyinyi wana Simba mnavyoiona?
Ni mechi ngumu na wana Simba walielewa kama ni mechi ngumu. Kwanza, jambo la kwanza, ugumu wake kwanza, wanadhamini na GSM. Jambo la kwanza. Yani jambo la kwanza kabisa hapo, yani wana Simba kila mechi tunaocheza sisi ni fainali. Mechi ya jana wale Prison wale waliahidiwa wakishinda Simba atapata milioni 50, wakitoka suluhu milioni 25, wamezikosa pale. Kwa hiyo tunakwenda sisi na sisi tunajiandaa kwa sababu sisi ni watu wa mpira. Tunajiandaa, tunaandaa timu yetu katika mazingira hayo, mazingira yetu magumu. Na haya mazingira magumu ndio yanasababisha klabu ya Simba kuwa bora. Haya mazingira magumu ndio yanasababisha klabu ya Simba kuitangaza nchi kimataifa. Hakuna klabu ya aina yote inayoitangaza nchi kimataifa, hakuna. Na kama hata hizi habari hizi za uwekezaji si mara haya mara nini zingekuwa zinasikika, wale FIFA wenyewe wangekuwa official kabisa, TFF makablasha ya uwekezaji huko TFF na FIFA wamezigundua zile pale. Tunachozungumza hapa, Wallace Karia alikuwa yuko matatani, angekuwa yuko matatani kwa sababu FIFA hawaruhusu namna hiyo, kwa sababu wanahofia upangaji wa matokeo. Umeelewa? Kuna clip nilikuwa naiangalia nyuma nyuma hapa pia miaka miwili iliyopita, nani Wallace Karia alikuwa anawapa masomo hao nani hawa marefari ma underground hao. Kuna vitu alikuwa anavizungumza, anawaambia wale nani mwenyekiti wa chama cha marefari na nini, alikuwa anazungumza pembeni yake unakuta kama kuna Almas Kasongo tu. Alikuwa anazungumzia kuhusiana kwamba vipi marefari, yeye atakuwa anawatetea marefari ambao wanafuata kanuni, na anajua kabisa kuna marefari wanaiboronga ligi. Kwa rais wa soka kama anakiri kabisa kama kuna baadhi ya marefari wanaboronga, ilikuwa ni jambo la msingi zaidi kwamba TAKUKURU sasa waanze kuingia kati pale, yaani watu wakaribishe TAKUKURU sasa wasaidie ili sitofahamu ya marefari. Nakumbuka kuna mwamba mmoja ambaye alikuwa na kanda maalum, alikuwa nani Simon Sirro. Kuna kipindi refari moja aliboronga ile mechi, Hamisi Tambo alifunga goli kwa mkono, ikatokea vurugu zaidi pale. Na mkumbuke ile mwamba alizungumza kwamba mimi niko katika kanda yangu maalum, mechi ya marudiano inachezwa, nataka marefari chezesheni kwa sheria 17 za FIFA. Nikijiridhisha kama umeboronga mpira unakwisha na kukamata na kutoka kwenye karandinga, tunaenda kuzaa na wewe. Alizungumza yule mwamba na Simon Sirro kamanda. Rejea katika kumbukumbu ya nyuma, utagundua anachozungumza ni cha kweli. Na kweli mpira ulichezeka pale, Simba alifungwa mara nyingine, lakini washabiki wameondoka uwanjani kwa amani, hawajamlalamikia refa kwa sababu kile kitu ambacho walichokuwa wanakitaka, unajua watu wanashindwa kuelewa. Simba sio kwamba hawataki kufungwa. Hakuna timu duniani ambayo haitaki kufungwa kama ndugu zetu hao. Watumia gharama kibao wasifungwe. Hakuna timu ambayo haitaki kufungwa, isipokuwa unafungwa kinamna gani? Swali. Nikikwambia hata mwenyewe lile goli ile ni goli lile. Mpira umetoka nje. Lazimeni. Na nilizungumza kwenye media kabla hata Simba na Yanga haijacheza. Nilisema kuna marefari watano hawana vigezo vya kuchezesha ligi ya Tanzania. Niliwataja akiwepo Alajige wa kwanza, ana makosa zaidi ya 1000. Nilizungumza nikasema Kayoko ana makosa zaidi ya 2000. Nikasema Elsasi zaidi ya 800. Nikasema huyo Tatu Malongo yani wana makosa na wenye makosa yenyewe anakuja kwenye klabu ya Simba tu. Alafu wachambuzi wanakuwa hawaelewi. Wachambuzi walizungumzia goli la Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma tunacheza sisi na nani hawa? Na Azam. Lile hapo kwenye mitandao kibao bwana, mimi niliwaambia sababu nakwambia mimi najua sheria 17 za FIFA. Unapokuja kunihoji mimi unajua unakuja kuhoja ni package ya mtu ambaye aliyeenea. Sio mtu wasiwasi.
Kama wananitisha hivi.
Na kama unakuja kumhoji mtu ambaye kaenea na mpira kwanza kacheza mpira. Na mimi mpira nimefundishwa na makocha wakubwa. Marehemu Musa Kiwelu, nani anamjua Marehemu Musa Kiwelu? Watu wadogo wadogo hawamjui. Mimi nimefundishwa naye. Kwa hiyo ninapokuambia kitu, Fabrice Ngoma si mpira, sheria za FIFA. Yaani mpira ukishapigwa, golikipa akisha ucheza ule mpira, Timu nzima ya timu pinzani inaweza kaingia kwenye box la adui ikafunga na likaa goli. Lakini wachambuzi walikuwa na sasa ndio nakuuliza sasa. Nakuuliza goli la juzi kwenye box ya klabu ya Simba walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu wa Yanga wanne. Max Nzengeli anapiga goli, anapiga pale nani mpira pale. Ina maana kama wachambuzi wangekuwa fair, wangeanza kuwekea question na hii hapa kama tulizungumzia Fabrice Ngoma offside. Hizo offside.
Lakini wachambuzi wao baadhi yao, si wote, wameshajichagulia kipande ama chumba kwamba sasa hivi hawatazungumzia masuala ya waamuzi ama changamoto zao kutokana na kwamba zinajitokeza kila siku. Wapo ambao wanazungumza, lakini wapo ambao hawazungumzi. Wewe Mwaipaya, hili pia unalipokea?
Hao wote wachambuzi wa mchongo hao. Yaani hao wote wachambuzi wa mchongo, na ndio maana kuna vitu nilikuwa nauliza, yaani kuna vitu wanakuwa hana hata data. Kwa sababu yeye anazungumza hivi, kesho kazungumza kingine. Simamia msimamo. Mimi nakwambia, yani mimi hapa nimezungumza kitu cha ukweli. Na nikamwambia hata Azam hamtendi haki kwa upande wa klabu ya Simba. Nimeona jana mechi ya Prison ile, Azam ile goli ile wamerudia rudia mara 4 mara 5. Nikaa najiuliza hawa wanarudia rudia yani kinamna gani? Kumbe kuna sababu zinatafuta tafuta, labda sema labda wamtafute mtu wa mchongo, aanze unajua kwa nini hapa golikipa sio alisukumwa, alifanya nini? Ndio maana nilikwambia, nilikuwa naongea yani kwamba vipi ifike hatua Azam waiheshimu klabu ya Simba. Na watu wasioifahamu kwamba hii Azam imeanzishwa vipi. Azam imetoka mgongoni mwa klabu ya Simba. Labda hii ni kuchambulia kidogo hapa, hata mkienda mbele za watu mjue. Nasikia imetoka kwenye klabu ya Simba Azam. Azam walikuwa toka wako daraja la 4 kipindi kile. Wanacheza kama yani flash mind, yani wanajifurahisha. Lakini walipofika hatua kuingia kwenye daraja la 3, walikuja nani kipindi kile nani kwenye klabu ya Simba. Simba tuwapa wachezaji zaidi ya 4. Alienda Steve nani Majuto Kom kaenda pale, kaenda Ramadhani Chombo, kaenda Jabir Aziz Stima. Wameenda wachezaji kibao kwenda kuimarisha klabu ya Azam. Na sisi sio kama tulipandisha Azam pale iende pale, sio kama tukuje kuwa tunapanga matokeo. Sisi tunapenda mpira.